Tumefadhaishwa sana na matukio haya ya kuvunja kabisa misingi ya demokrasia. Katika kuthibitisha kuwa hujuma hizi zilipangwa na wala hazikutokea bahati mbaya, hakuna hata msimamizi mmoja wa uchaguzi ambaye amechukuliwa hatua za kinidhamu na TAMISEMI, ambao ndio wenye dhamana ya jumla ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kauli za waziri zimekuwa za kisanii bila kuchukua hatua zozote. Inasikitisha sana. Baadhi ya hujuma zilizofanywa katika zoezi hili ni pamoja na: moja, kuenguliwa kwa wagombea wa ACT Wazalendo waliokidhi sifa sehemu mbalimbali za nchi, takriban wagombea 140,000 nchi nzima. Kuenguliwa kwa wagombea hawa na wagombea wengine kwa upinzani kulilenga kuhakikisha kwamba wagombea wa CCM wanapita bila kupingwa. Kwa mfano, wagombea wetu mkoa mzima wa Lindi wameenguliwa, wilaya nzima ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Dar es Salaam, katika majimbo yote. Kuenguliwa kwa wagombea hawa na wagombea wengine wa upinzani kulilenga kuhakikisha kwamba CCM inapita bila kupingwa. Kitu kinachoshangaza ni kuwa CCM anasema kuwa inakubalika kwa wananchi na vyama vya upinzani vimezuiliwa kufanya siasa kwa miaka 4. Kwa hiyo CCM kwa mtazamo wetu inaogopa wapinzani, na tunajiuliza ni kwa nini hawataki tuende kwa wananchi ili wananchi wakathibitishe kupenda kwao. Pili, wasimamizi wa uchaguzi kushindwa kubandika fomu za wagombea nchi nzima. Hili lilifanywa kwa makusudi kuzuia mapingamizi dhidi ya CCM. Kwa taarifa tulizonazo, wagombea wa CCM walipitishwa na ngazi ya tawi licha ya kanuni kuhitaji wagombea kudhaminiwa na ngazi ya chini ya chama husika. Ngazi ya chini ya chama cha CCM ni ngazi ya shina. Hii ina maana kwamba wagombea wote wa CCM nchi nzima wamepoteza sifa ya kuwa wagombea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Wasimamizi wa uchaguzi walijua hili, ndio maana hawakuthubutu kubandika fomu. Wagombea wetu kuenguliwa pia bila kuelezwa sababu za kutokuteuliwa. Jumla ya wagombea wetu zaidi ya 2000 mpaka sasa takwimu zetu tulizozipata wameenguliwa bila kuelezwa sababu ya kutokuteuliwa. Kuna maeneo nchini wagombea wetu wameondolewa kwa sababu eti chama chetu hakipo katika daftari la msajili wa vyama. Katika wilaya ya Kasulu, jimbo la Kasulu vijijini, wagombea wote wa ACT Wazalendo wameenguliwa kwa sababu eti mihuri ya chama hakuna, ilihali ni mihuri hiyo ndiyo tumetumia nchi nzima. Wagombea wetu wameenguliwa kwa sababu za kubuni, za uongo na zisizo na mashiko. Baadhi ya sababu hizo zilizotolewa ni kama hawana shughuli halali, wakati wameainisha shughuli zao kwenye fomu, na wengi wao ni watu ambao kazi zao zinafahamika vyema kwenye jamii. Mfano, mtaa wa Masaki, mgombea wetu ni mfanyabiashara mwenye kulipa kodi zaidi ya milioni 30 kwa mwaka na ameambiwa hana shughuli halali. Sababu kama hizi ni nyingi mno. Sehemu nyingine wamesema kwamba si wakazi kwenye mitaa, wakati wana makazi ya kudumu ya muda mrefu kwenye mitaa na vijiji husika. Sababu zingine zilizotolewa ni kwamba hawakujaza fomu za maadili, wakati fomu hizo zilijazwa na nakala zipo kwa wagombea, ukiacha sehemu chache ambazo wasimamizi wa uchaguzi kwa hila hawakuwapa kabisa wagombea wetu fomu hizo. Hatua zilizochukuliwa na chama cha ACT Wazalendo mpaka sasa: kwanza, tumetoa maelekezo kwa wagombea wetu nchi nzima kukata rufaa dhidi ya kuenguliwa kwao, na tunaendelea kuwasisitiza wagombea wetu kufuatilia rufaa zao kwenye mamlaka husika. Pia chama kimeamua kwa mara nyingine tena kumwandikia barua waziri wa TAMISEMI kurudia malalamiko yetu ya kutaka kasoro hizi zirekebishwe na wagombea wote wa ACT Wazalendo warudishwe. Msimamo wa chama. Mpaka sasa ACT tunatoa msimamo ufuatao. Moja, tunapinga vikali hujuma zilizofanywa kwenye zoezi la uteuzi wa wagombea. Hujuma hii ya kuwaengua wagombea wa upinzani kwa sababu za kitoto imeharibu kabisa uchaguzi huu na hivyo kufanya kuwa hauna maana. Tunataka mchakato wa uchaguzi uanze upya, ama tunaitaka TAMISEMI kusimamia kurejeshwa kwa wagombea wetu nchi nzima ambao wameenguliwa bila sababu za msingi. TAMISEMI itambue kuwa kilichofanyika kinahatarisha amani ya taifa. Serikali, TAMISEMI na Chama cha Mapinduzi kitalipa iwapo amani itavurujika kutokana na hujuma zao. Tatu, ACT Wazalendo kimefanya mawasiliano na vyama vingine vya upinzani ili kuunganisha nguvu katika kukabiliana na hujuma hii iliyofanyika.
Huu ndio wakati mwafaka zaidi kwa vyama vyote vya upinzani kuwa na mshikamano dhidi ya udhalimu wa serikali ya CCM. Na mwisho, kamati ya uongozi ya ACT Wazalendo imeitishwa kwa dharura kwa ajili ya kutafakari hali hii mbaya kisiasa katika uhai wa demokrasia nchi yetu na kupendekeza hatua zaidi za kuchukua iwapo wagombea wetu nchi nzima hawatarejeshwa kugombea. Kamati ya uongozi itakutana kesho Ijumaa, na wakati huu ambapo wananchi wana uchungu na ugumu wa maisha, CCM imeamua kuwatukana kwa kuwanyima haki ya kuchagua. Kamati ya uongozi itatoa mwelekeo wa namna tutafanya siasa.